Yako inatosha na uwezo wako ni mkuu. Karibu tena Bwana katika asubuhi leo na alfajiri hii. Bwana, uende ukaseme na sisi, uende ukatufundishe. Tazama watoto wako wa kike na kiume wameacha kila kitu, wamekuja kwako Bwana. Ile damu yako ya Kalvari inanena mema, iende kanene mema kwenye maisha yao. Asante kwa ajili ya wasikilizaji mbalimbali ambao wanatufuatilia majira haya. Mungu wa haki, Mungu mwenye nguvu, dhihirika, thibitisha ukuu wako na mamlaka yako. Tunakuamini, hujawahi kushinda mfalme. Karibu tena katika asubuhi hii na wakati wa Bwana, mkono wako wenye nguvu ukadhihirike na mamlaka yako ikaonekanike. Asante kwa sababu utatupokea katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumanne nyingine. Mungu ametupa neema, Mungu ametupa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia tukaishia kwa habari ya Maombolezo sura 3 mstari wa 7, tukazungumzia kwa habari ya minyororo na kwa habari ya giza. Leo tutaendelea mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaanza kuongelea habari ya ndoto, lakini nitafundisha kwa nini unaota ndoto na unajua ni ya kimungu, lakini ukishaamka unakuwa umesahau. Unaota ndoto kabisa seriously, unajua ni ndoto ya kimungu, na unaamka asubuhi ile ndoto huikumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Seteni ufeni. Unaota ndoto lakini unakumbuka vipande vipande. Hii ni changamoto ya Wakristo wengi waliookoka. Unaweza kuona, na niliwahi kusema 70% ya ndoto zinatoka mwilini. 70% ya ndoto zinatoka mwilini na 20% ya ndoto zinatoka kwenye nafsi na 10% ni ndoto za Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona katika mchanganuo wa aina tatu kwamba ndoto nyingi zinatoka mwilini. Yaani asilimia ya ndoto nyingi unazoota Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wazigawe kwenye haya makundi mawili. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana kama unaota ndoto, uhakikishe kabisa unaitafakari na utafute utafiti wa kutosha kwamba ni ndoto inayotoka kwa Mungu au ni ndoto inayotoka kwa shetani au ni ndoto inayotoka kwenye mwili au kwenye roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bahati mbaya ndoto za kimungu zinakuwa za 10% na mara nyingi ndoto za Mungu huzikumbuki. Lazima zikutane na mikanganyiko mingi. Kiona unaota ndoto unaikumbuka, ni chache sana za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa nini unakuwa na ndoto 7 mpaka 10 kiasi inapelekea ukumbuki? Ni ndoto ipi ilikuwa ya kwanza? Kwa hiyo kuna mtu amepata neema kuota ndoto 7 mpaka 10 kwa usiku mmoja. Lakini pia hili somo ni la muhimu sana kwako. Mpaka tunamaliza somo hili utakuwa umeshajua aina ya ndoto na namna ya kushughulika na ndoto unapoiota. Shida sio kuota. Shida inashughulikiaje ndoto baada ya kuiota. Nimeota tayari na nimefahamu kwamba nimeota, sasa ni vipengele gani nitatembea nayo katika kufanyaje? Kutafsiri. Kila mtu anaota pale anapolala, hakuna siota. Na sikuwahi kusema ndoto maana yake. Ndoto ni sauti au picha ambazo huingia kwenye ufahamu wa mtu pindi anapokuwa amelala. Ndoto ni sauti au picha ambazo huingia kwenye ufahamu wa mtu pale anapokuwa amelala, pindi tu anapolala.
Tayari maana yake lazima haya yatokee. Na mtu anapoamka huwa anakumbuka picha na huwa anakumbuka hizo sauti alizoota. Yaani anapoamka mtu asubuhi anakumbuka picha aliyoiona. Anapokumbuka picha au sauti, yule mtu husema nimefanyaje? Nimeota. Kwa hiyo kama ndoto zinaweza kuingia kwenye ufahamu wa mtu, ina maana kuna mlango unaotumika kupitisha hizo ndoto. Ndoto zozote ambazo huwa anaota mtu huwa kuna sehemu lazima zipitie. Ndoto zozote anazoziota mtu huwa kuna sehemu lazima zifanyeje? Lazima zipitie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mlango unaopitisha ndoto. Kuna mlango ambao unapitisha ndoto. Na hii lazima uifahamu, hasa kwa wale ambao walikuwa wana ufahamu wa kutosha. Kuna mlango ambao unatumika kupitisha ndoto, na mlango huu ni lazima ufahamu. Usipoufahamu, maana yake hata katika maombi unapokuwa unaomba hautaweza kuufunika. Hautaweza kuufunika huo mlango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Siku na mlango ananielewa hapa. Kwa hiyo kuna mlango au kuna malango ya ndoto. Hayo malango ndio Mungu yatumia kupitisha ndoto zake, lakini pia hata shetani anayatumia haya malango kupitisha vitu vyake. Sasa akili ije pale unapokuwa na Roho Mtakatifu. Lakini kama utakuwa unaota ndoto, na maana kuna mtu anaweza akaota ndoto na akafikiri ni ya kimungu, na akaamka asubuhi akapeleka ujumbe, ule ujumbe ukaenda kumvamia mtu. Umempa mtu ujumbe, ataingia kwenye maombi ya kufunga, atajiconnect na ufalme wa giza. Kwa hiyo kuna watu wana vifungo vya ndani ya maisha yao kwa sababu ya jumbe. Watu wameharibikiwa. Siku moja na mtu mmoja nipo shuhuda, anasema baba, mimi nilikuwa kwenye mkesha naomba, nikatabiriwa, na si mtu mmoja wawili. Mmoja alitabiriwa na mtumishi mmoja ashafariki. Tangu ametabiriwa maisha ndio yakaharibika mpaka leo. Kuna unabii unakuja kwako kwa ajili ya kuchukua nyota. Kuna unabii unakuja kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Si kila neno la kinabii ni neno la Mungu. Kwa hiyo unaweza kumpelekea mtu ujumbe ukawa sababu ya anguko lake. Wakati mwingine lazima tuwe na tabia ya kujiuliza, kama Mungu amenipa ujumbe wa mzee wa kanisa, amenipa ujumbe wa mshirika mwenzangu, amenipa ujumbe nimuombee, amenipa ujumbe nimpelekee. Kwa sababu unaweza ukawa ujumbe wa mtu, lengo muombee, sio mpelekee. Utakapompelekea ule ujumbe, yule mtu akapata mshtuko akaacha wokovu. Kuna mtu mwingine roho yake inakuwa iko kidogo nusu. Kwa hiyo ukimpelekea jumbe za kimungu zinakuwa kali kwake. Na mtu huyu ndani yake kuna roho ya kukata tamaa. Alishavunjika moyo, kata tamaa. Kwa tayari utakapompelekea ujumbe ambao utamfanya ashiki, anaacha. Sasa swali la kujiuliza ni wewe sababu ya kumwacha, sababu ya kuacha yeye wokovu, au ni Mungu? Na kitu ambacho Wakristo wajui, hakuna ujumbe wa Mungu unaotishia. Hakuna ujumbe wa Mungu unaokuja kwa kutishia. Mungu anaonya kwa upole. Kama kuna mtu mpole, kama kuna ushaisikia upole, hakuna mwanadamu mpole kama alivyo Mungu. Tunafanya mangapi na anatusamehe. Yaani Mungu ni mpole kwa sababu ndivyo alivyo. Ila akiamua kukujibu, akiamua kufanya advertise, hafanyi kwa vurugu. Anazungumza neno moja na ondoka Mungu. Alafu utaona mchakato wake. Ndio maana ukisoma maandiko vizuri, sio rahisi sana. Lazima uwe makini na malango haya ndoto. Kwa mara nyingi, ili ujumbe au kitu kiweze kukufikia, inategemea ni nani aliyekaa kwenye hilo lango la ndoto au hayo malango ya ndoto.
Na mtu aliyekaa kwenye hayo malango anaona chochote kinachoingia na chochote kinachotoka. Kuna nguvu za giza ambazo huwa zinakaa kwenye mlango wa ndoto, na zikikaa kwenye malango hayo ya ndoto, vitu vinavyoingia kwenye hayo malango zinaona. Na mara nyingi anapopitisha Mungu picha au sauti, hizi nguvu za giza zikiwa kwenye malango zinaona kinachopita. Si kwamba hazioni, ila hawana uwezo wa kufanya lolote. Watakachokifanya baada ya Mungu kupitisha ndoto, baada ya ile ndoto kupitishwa kwenye yale maeneo, Mungu anapotaka kuongea na wewe anaweza kupitisha ndoto ya aina fulani, na huyu mtu akiamka atasema nimeota ndoto. Sasa kama ndoto za Mungu zitapita kwenye malango yale, na malango hayo aliyekalia kiti cha malango ni nguvu za giza, maana yake watakachokifanya zitaubadilisha ule ujumbe uliopitishwa. Zenyewe zitafanya mkakati ufuatao. Zitaiona, maana yake kumbuka, zinaona kinachopita. Zikiona ujumbe unatakiwa kumpelekea mtu fulani, na ule ujumbe kabisa yule mtu akiupokea ataokoka, atamjua Mungu. Zitageuza, zitaongeza na zenyewe zitapitisha ujumbe kama ule ule, alafu zitaongeza makorokoro mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu wao wamekaa kwenye hayo malango, wanajua kitu kilichoachiliwa, na kwenye hayo malango kuja ndani yako wanajua nini Mungu amesema na wewe. Hizo nguvu za giza zilizokaa kwenye malango zikiona kuwa kuna ujumbe wa muhimu uliopitishwa, zenyewe zitaachilia ndoto kama ile ile. Tena hazitaachilia ndoto moja, zitaachilia ndoto kwa awamu tatu au nne ili kukuvuruga. Ndio maana ukiamka asubuhi unasema nina kumbukumbu, kuna ndoto nimeota. Hujawahi kuona ukikutana na mtu barabarani ndio unapata kumbukumbu kwa ulimuota usiku? Au ukija maeneo ya kanisani, ukifika kanisani ndio unaanza kukumbuka vipande uliota nini. Lakini wakati huo unakumbuka ni saa 6 mchana, ni saa 4 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ndoto tatu au tano, atakuwa anakumbuka ndoto moja tena ya mwisho. Ya kwanza, ya pili hatakumbuka. Ndio maana kama kuna kitu cha msingi na cha muhimu ambacho unatakiwa kuwa nacho makini ni malango ya ndoto, ndoto unazoziota. Si kila nabii, si kila mchungaji anaweza kufasiri ndoto. Ni wale waliopata neema. Ndio maana makanisa yaliyoshika dini hayataki kusikia mambo ya ndoto. Mchungaji kashajichokea kuna msumbua mambo ya ndoto. Nenda kampe bibi yako. Hawataki kutafsiri ndoto. Kwa hiyo ndio maana masomo mengine ukiyafundisha wanakuambia ni mafundisho masomo ya kipepo, huyu ni mchungaji wa kipepo, huyu ni Freemason. Kwa nini? Kwa sababu haya mambo hawayataki, wanasema ni ushirikina. Lakini swali la kujiuliza, kama ni ushirikina, kwa nini yote leo alafu wiki ijayo itokee? Si ushirikina? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ndoto tatu au tano, utakumbuka ndoto ya mwisho, japo ndani yake utakuwa unakumbuka kama kuna kitu uliota. Kwa hiyo utajitahidi kukumbuka, lakini ukumbuki. Kwa tuna watu ambao walijaliwa hili lango vizuri na Mungu. Mungu aliwajalia lango hili la kuota ndoto. Sasa wale ambao wamepata neema, unajua hili lango hata mpagani mlevi, Mungu analitumia kwa ajili ya kuokoa roho za watu. Kwa sababu Farao naye aliota ndoto akakuwa mlokole. Nebukadnezar aliota ndoto akakuwa mlokole. Unaelewa vizuri? Kwa hata kazizi fulani kanaota ndoto. Na ndoto kanaweza kaponya kanisa. Kalevi kanaweza kaponya kanisa takatifu wa Bwana. Sasa usije ukavimba kwa sababu wewe ni muotaji wa ndoto na unaona vya Mungu, usije ukavimba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si naeleweka vizuri? Kwa hiyo utakuta mtu ameota ndoto na vimba, yani kavimba kabisa, nakwambia nani kama mimi? Kichwa chake kibovu huyu, haelewi. Sio rahisi.
Kuvimba kwa sababu ya mlango wa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo inatokea kwa sababu kuna walinzi kwenye lango. Wakiwepo walinzi kwenye lango ndio inapita nini? Hii mifumo. Hawa walinzi wakiona ndoto, kitu cha pili ambacho huwa wanafanya ni kuongeza ndoto. Yaani ndoto ya Mungu ikipita wanaongeza. Kitu cha pili ambacho wanafanya, wanaongeza ndoto. Sawa. Sasa unashangaa nimeota. Alafu sasa hawa ni wapumbavu sana. Nguvu za giza zinaweza zikamchafua mtu. Yaani tena hakuna ndoto mbaya. Wakitaka kukuingiza kwenye mfumo wa agano, wanakuotesha watu wa kanisani kwenu. Kwamba mlikuwa na watu wa kanisani, mzee wa kanisa alikuwepo, si mama Bina alikuwepo, mkawa mnapika chakula, ikawa ni sherehe. Yaani wanakuletea mikakati kwamba ilikuwa ni sherehe ya kanisani. Basi mkapiga nyama za kukaanga, mapaja yalikuwa yamenona, yani watu sherehe tena, yani watakuletea ndoto ambayo itakufanya yani utakula tu, yani ule msosi kwenye ndoto utaula utake usitake. Sasa ukiamka asubuhi unasema hey, nikachukua paja sahani nikatia pale, yani ilikuwa ni mavyakula, yani full chakula. Unajua full chakula kwa ashakupoteza dira, lakini lengo lao ule kile chakula ili wakuingize kwenye mfumo wa system zao. Unaona jinsi nguvu za giza zilivyojanja. Yesu asifiwe. Au kwa sababu wakati mwingine unapiga kelele, nataka kuolewa, nataka mwanangu aoe, mwanangu aolewe. Unashangaa siku naambiwa ndo mwanao ndo umetangaza uchumba, ndo sherehe. Kumbe wanataka kuingiza kwenye kifungo. Sherehe, watu ngoma za kikwenu mkaanza kucheza ngoma, yeye mnainama, mnainuka, mnaruka, mnafanya yote. Baadaye ngoma ikaja, keki ikaja. Keki ni kifungo cha nafaka. Agano la nafaka wanatumia keki. Kisikia keki ya upako ni kifungo cha agano. Kila aliyekula keki kwa nabii ameingia kwenye agano pasipo kujua. Keki, aliyekulaga keki uko hapa unanifuatilia. Yaani una majini, umeingizwa kwenye kifungo. Ndio maana matatizo huwa hayaishi kwenye maisha ya watu, kwa sababu uliingia kwenye agano la kifungo cha nafaka. Agano la kifungo cha nyama ndio unaota unakula chakula, unakula nyama. Na zile zinakuwa ni nyama za wachawi, sio nyama za ng'ombe. Zile nyama za wachawi nazo wanapozibakiza sasa, kabla hawajamaliza, yani ile pambazuko haijatokea, wanatafuta watu wa kuingiza kwenye agano. Serious, ni nyama za watu walizobakiza wachawi. Narudia tena hii sentensi, hujanielewa. Unapoota unakula nyama, sio nyama za ng'ombe, ni nyama za watu walizobakiza wachawi. Unayenifuatilia ushakula keki ya upako na uko kwenye kanisa la keki, endelea kula keki. Baada ya miaka 5 utakuja kunitafuta, mchungaji, ulisema nimekuja. Ndio maana kuna watu mapepo hayaishi. Ukifuatilia waliramba asali ya upako ili maisha yawe matamu. Asali ya kutoka wapi, sio kwa mwambani, sio nini. Siku hizi kuna vitu vya ajabu ajabu ajabu, lakini vitu serious vinaingia kwenye. Kuna agano la kifungo cha chumvi, chumvi. Na ukipigwa ili agano, hata ukute nabii upo guest au bar, hutahama kanisani. Ukihama akisema jambo unalaanika kweli, vinatokea. Anatuma majini yake. Ndio maana kuna mtu hata useme kwa nabii fulani akwambia we mwache dadi wangu. Hata ungesikia katoa kafara mlangoni, muache, wanamsingizia hata kama umeona, kwa sababu lishakuwa msukule wa nabii. Jamaa amen. Na kama nanielewa mpaka hapo, mimi nasema sisi mimi nishakula keki. Ukielele chakula keki, kuna keki ya upako uliona wapi? Takula mpaka mavi ya wachawi. Shauri zenu. Kwa hii inatokea kwa sababu kuna walinzi, sawa? Kwa watageuza ujumbe na ule ujumbe utakuja kwako kwa taarifa nyingine, si iliyotoka kwa Mungu tena. Kwa jifunze kuomba Mungu akupe karama ya kupambanua. Usipoomba, ndio maana sema baba ni baba tu.
Omba karama ya kupambanua. Sema amen. Sema amen. Nataka kesho tushughulike na watu wanaoota mandoto 5, 10, 7 kwa wakati mmoja, afu unajidai ni miamba inayoota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kujua ishara ya wale ambao wametoka kwenye hizi system za manabii, hata kama ulishamaliza kanisa, lazima kuna ikipita miezi mitatu minne, lazima muote. Lazima muote yule nabii unaota lile kanisa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako uliacha kule, ndoto zako ulizika kule kwa nabii. Kwa maisha yako yamekuwa ni maisha ambayo si maisha mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wananielewa mpaka hapa? Wangapi walishakula keki? Wangapi wamepata akili ya kwamba watakula keki tena? Tena wale mafuta wanaopaka mafuta utakuja kucheka. Kanyaga mafuta upako, ni mafuta mjui. Kwa hiyo lango linaweza kupitisha ndoto ya baraka sana. Na lengo la hiyo ndoto imekuja ndoto kukupa taarifa ni ya baraka, lakini lango hilo hilo linaweza kupitisha ndoto ya mauti. Kwa hakuna ndoto yoyote ambayo ni kubwa kuliko wewe. Ukiota ndoto na kufa mchana na ukakumbuka kuamka alfajiri na ukaikumbuka, unaweza wa kuomba na hautakufa. Hakuna ndoto iliyo juu ya mwanadamu. Ndoto zote ziko chini ya mwanadamu. Umeelewa vizuri? Hata kama ungeamka na hofu aina gani. Kwa sisi tuna utawala ulimwengu wa ndoto. Ulimwengu wa ndoto haututawali sisi. Hiyo ni kanuni ya mtu aliyeokoka. Mtu yeyote mwenye haki aliyeokoka ana utawala ulimwengu wa ndoto. Ukiona ulimwengu wa ndoto unakutawala, maana yake kuna mahali hauko sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wote unakufa kesho, hata wote unakufa mwezi ujao, una uwezo wa kubatilisha mauti ukaweka uhai. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona unaota sana, kitu cha kwanza, msi Mungu akupe roho ya kupambanua chochote kabla hujamwambia mtu kuhusu ndoto uliyomuotea. Hakikisha unaifanyia uchunguzi. Amen. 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 Kabla hujamwambia mtu ndoto, hakikisha unaifanyia uchunguzi. Ndio maana leo tuna mtu umeolewa na mtu unasema, "Dadi, mimi nilionyeshwa kabisa huyu ni wa kwangu." Tukirudi kwenye ndoto za kwenye nafsi ni asilimia ngapi? 20. Halafu za mwilini, za roho, za Mungu. Sasa kwa sababu una kiu ya kuolewa, unajua siku zote nataka nikupe zoezi moja, nikupe akili. Kabla hujalala naomba ufanye zoezi hili hapa. Fanya hili zoezi, wataniambia kwamba umegundua kitu gani. Cha mwisho kukifanya kabla hujalala lazima ukiote. Cha mwisho kukifanya kabla hujalala lazima ukiote. Kama unanibishia, weka wimbo wa gospel usikilize kabla hujalala, dakika 20 15 kabla hujalala. Ukilala, ukiamka unaimba ule wimbo. Ndio maana ni hatari kulala ukiwa umekasirika, kwa sababu unaweza kuota hata mume wako anakukata panga na ukasema Bwana amenionyesha, sasa hapa sio kwangu tena, naondoka. Kumbe unataka kuniua, kwa sababu kile ulicholala nacho ndio kitakuja, kwa sababu 70% ya ndoto zinatoka kwenye nini? Kwenye mwili. Uchungu utakaolala nao 20% kwenye nafsi. Nafsi inabeba uchungu na maumivu. Kwa 20% unaweza kuota ndoto una uchungu. Wale wanaoota ndoto wanalia ndotoni, analia, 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 akiamka Shuka mto umejaa machozi, nafsi imebeba uchungu. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi unajua nachezaje, mimi sitaki ndoto za kuchoka. Nikimwotea ndoto mzee wa kanisa, nikimwotea ndoto mshirika, washirika wengi wananifahamu. Wakisikia nimekuotea ndoto huwa kama yuko nyumbani tumbo linakata, anakimbia. Siotaki ndoto za ovyo ovyo. Kwa sababu huwa nautengeneza ufahamu wangu, sitaki kusikiliza vitu vya ajabu. Hata mama yenu akinikwaza mimi naweka gospel ili kuondoa mawazo, nisije nikaota ndoto na mtu wangu usiku. Alafu nikakuta na mtu wangu kweli kitandani. Kuna mtu akuta na ameota nampiga, unamlamba kofi kweli ulilala naye hapo. Au unamsema unataka kuniua, samahani nilikuwa naota. Kumbe sio ndoto, ni uhalisia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ishara ya wale watu ambao ukitaka kuelewa wanaoteswa na nguvu za giza kwenye ndoto ni yule mtoto ambaye unamuita akiwa amelala anashtuka, anaondoka, au anaota anaongea. Una mtoto ndugu yako anaota anaongea, anatafuna meno, sawa? Hii ni ishara kwamba ana vifungo. Au ukimuita unaita kama yani ni maiti ya jana, aisha kufa. Yaani unaita unamwagia maji, akiamka hapo ni nduki, anakimbia. Ukiona una mtoto wa aina hii, jua huyu mtoto anatumika kwenye ufalme wa giza. Wanamtumia. Serious nikwambie. Hakuna usingizi wa namna hiyo. Mimi nilikuwa nao zamani kabla sijaokoka. Kwa hiyo kitu cha kusaidia, nataka nishike kitabu cha Ayubu sura ya 20. Ayubu sura ya 20. Kwa chochote kabla hujamwambia mtu au hujakiombea, jifunze kwanza kukaa, hakikisha umekifanyia uchunguzi. Sio naanza kuomba baba, napokea hela, napokea hela, kumbe sio hela, ni roho ya kurithiwa kwenye ulimwengu wa roho kwa habari ya uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 20, ndani ishie hapo. Ayubu sura ya 20 mstari wa 8. Ayubu sura ya 20 mstari wa 8. Ataruka mfano wa ndoto asionekane, naam atafukuzwa kama maono ya usiku. Narudia tena, ataruka mfano wa ndoto asionekane, naam atafukuzwa kama maono ya usiku. Ndoto huwa zinaruka. Ndoto unaweza ukaota alafu ukaamka asubuhi umesahau, maana yake imeruka, si ndio? Maana yake kuna adui unapoota yeye anafuta kile umeota. Adui anaweza akafuta kabisa kitu cha Mungu kilichokuja kwako kwa njia ya ndoto. Hii ni kwambia ujue kabisa. Sasa Mungu anakuwa haoni. Nasema hivi, narudia tena, unanifuatilia. Adui anaweza akafuta kabisa ndoto yote ya Mungu, anaifuta afu anaita kwake. Ndoto ya Mungu ukiamka unaweza sana ukahisi kukosa amani hata kama umeisahau. Ishara ya kwamba umeota ndoto ya Mungu na umeisahau ni kuamka na kukosa amani. Manake kuna taarifa ya Mungu ilikuja kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sina eleweka vizuri. Kwa kuna kama Mungu amekupa neema ya kuongea na yeye na wewe kwa njia ya ndoto, usijenge mazoea ya kulala saa 3 na kuamka saa 3. Kuna watu wanapenda kulala saa 2. Mimi sitakagi shida. Chakula chenyewe cha jioni sitaki kula, mimi nitakula kesho. Akilivuta shuka, yani hapo hataki kuitwa. Hata kama na mtoto ananyonya, yani yeye anaacha nyonyo liko wazi. Akiamka mtoto atachukua nyonyo, ataendeleza kunyonya. Yeye wajana. Yesu asifiwe. Sasa kama ni mchafu plus mchafu, mtoto atakojoa mkojo wa kwanza, mkojo wa pili, mkojo wa tatu. Bahati nzuri Mungu amewajalia Pampers. Watu wamepewa maarifa waita Pampers. Akisha mpiga hiyo Pampers mpaka asubuhi.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Mimi nimemaliza hapa, naomba kesho nishughulike na wanaoota ndoto 5 kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Pata sadaka yako, kamata sadaka yako, nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamepata neema na maarifa ya kuja tena katika maombi haya na mafundisho haya. Baba, leo tumejifunza, hatujaomba, lakini naamini ya kwamba Bwana utanipa neema, utanipa kibali alfajiri ya kesho, ya kwamba tutainua Bwana ibada kwa ajili ya watoto wako. Mungu wa majeshi, mfalme wa amani, wako wanaofuatilia audio hizi na maombi haya sehemu mbalimbali, Baba, nenda kawainue na kuwatakabali kwa namna pekee katika jina la Yesu. Wako ambao ni wahanga wa kuota ndoto 5, 6 mpaka 7 kwa wakati mmoja, Baba, nenda kwa neema, kwa kibali. Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninaibariki na kuitakasa Jumanne ya leo. Nakataa taarifa mbaya, majanga, mateso, chochote ambacho kimefanyika usiku wa manane kwa ajili ya watoto wako, natakasa na kufuta kwa jina la Yesu. Nainua biashara zao, kazi za mikono yao, nenda kuwategemeza na kuwainua Bwana. Siku ya leo ikabarikiwe, wakatembea katika neema na kibali chako katika jina la Yesu. Bariki sadaka zao, bariki maisha yao, familia zao, bariki hata hatua zao. Wengine wanaenda kazini, wengine wana shughuli mbalimbali nyumbani. Bwana kwa watakabali na kupigania, ukawashike mkono na kupambana kila adui na kila mifumo ya tawala za kuzimu. Mungu wa Yesu Kristo, ukaonekane na kuwatetea watoto wako namna kipekee katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Mungu akubariki, tukutane tena alfajiri.